Tunakusikia kule Coast ukipigana na magaidi, tunakusikia kule North Rift unapigana na wale wengine, na sasa Kenya inaendelea kupata amani. Na pia wewe ndio waziri ambaye ameweza kupigana na maandamano ipasavyo, na ukaweka Raila mahali anafaa awekwe, na tunashukuru. Lakini ni vizuri niseme kwamba shukrani mingi ni kwako na kwa rais, kwa sababu kwanza ya kulinda Wakenya ipasavyo, ya pili pia kusimama na askari wetu, because there are some people who lied to us that they are holding peaceful demonstrations, but they came to the demonstrations with stones. They came to the demonstrations with machetes. Yeah? Sasa na hakuna maandamano ya amani ambayo watu wanabeba mawe. Sasa wewe ukaongoza kikundi ya askari wetu na wakaweza kuweka amani na usalama. Na unajua nimesikia wale watu ambao wa human rights wanatetea haki ya wale walikuwa wamebeba mawe. Na mimi najiuliza, hawa nao askari ambao wanarushiwa mawe, ambao wanajaribu kulinda mali ya wale ambao wameweza kuwekeza kwa biashara zao, hawa askari ambao wanafanya hiyo kazi yote, nani anatetea haki yao? Yule mwenye ako na biashara, it takes a lot of time and resources to put up a business, si ndio? Alafu uone siku moja kuna mtu ambaye amekuja na mawe na goons wa kuiba kwa hiyo biashara. Yule mwenye ako na biashara ako na haki yake, si ndio? Hata hawa askari ni ndugu zetu na ni dada zetu, si ndio? Na wanahitaji mtu wa kuwalinda. Kwa hivyo tunakushukuru wewe na rais kwa sababu ya kulinda sisi na pia kusimama na askari wetu.